Nimeflash, nilibleed sana, so right now I'm kinda weak. Oh, don't worry, my love, I'm gonna buy you some fruits ndio uongeze damu at least. And did
Nani huyu unaita my love?
Mi hakuna mtu naita my love. Tuangalie kwa content zangu, hakuna kitu utapata kama hiyo.
Si tulikuwa na wewe hosi na tukashughulikia hii maneno. Kumbe lady nimemshughulikia.
Mimi wewe Suzy, mmeenda mkaweka wapi hizo ma message? Mmezitoa wapi?
Hizo message ni zako, si ni kweli?
Mmezipata wapi? Si ninyi?
Nimefanya kazi ya mijengo ya kila, hakuna pale kazi sijafanya, ili ndio uwe mwanaume mzuri.
Na umenisomesha. Umenisomesha.
Kama hataki kukulinda aniambia, tunamwacha saa hii, tunarudisha, awarudishe mahari yetu, tujue vile tutafanya. Msichana si mmoja.
Mama, nikuulize, time yenye uliletewa msichana wako Suzan, alikuwa msichana wa aina gani?
Alikuwa msichana mtiifu.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Good morning, good afternoon, whatever time you are watching this video. My name is Suzy, I'm a Suzy Wama Vibes. Nakuja na vibes from the street, home, anywhere, kila corner. So if you're new here, kindly subscribe. Kuna button iko hapo, you subscribe, like, comment, share. Tell your friends also to come and share and watch the videos. Si ndio watu wangu? So jana sitaki tukae sana, tuliweza kumeet na this couple. Sasa ni my friends. Mi nikimeet na wewe, we have to be friends. It doesn't matter. Lazima nikuforce ukuwe best yangu. So tukapatana na hii couple tukipeana zawadi. Kama umeniona kwa hii area yenu, tokea na mtu wako. Zawadi bado ni kemkem na napeana zawadi. So tukameet na hii familia ya Suzy and Bernard. We had to sanitize them to know if they are loyal na kama wana deserve hii pesa yetu na kama wana deserve kuja kwa studio zetu to encourage people about marriage. But before tuende sana, Bernard, umeniambia Suzy, mi nakuletea mgeni. Hebu kwanza tu introduce mgeni ni nani. Nisiongee sana, ulize huyu naye Suzy si anaongea sana na mjasema mimi ni nani. Who is this person?
Hi guys. Nakumbuka Bernard here. Kuna story jana. This is my mom, my lovely mom. My dear mom. Nampenda. Na nimemleta hapa kwa Susan. Kulikuwa na situation jana ilifanyika na ningetaka yeye understand pale nimetoka na ile situation mimi yenyewe ninapitia. Yes.
Okay, and your mom, she's so beautiful by the way.
Thank you, Susan. Thank you, Susan.
Wacha nikwambie. Hey, Nile, wewe.
Thank you, Susan. Thank you, thank you.
Thank you.
Yeah, pleasure to meet you, mama.
Pressure tu.
We si ni birds of the same feather. Kwa hivyo unaona venye wanasema mti wa matunda haianguki mbali na mti. Matunda haianguki mbali na mti. So she's my dear mom. Nampenda, yeah. Mom, this is Susan, Suzy Vibes. Kuna show pale YouTube. Naitwa Suzy Vibes. So tulipatana naye jana. Na akanifungua macho. Kanionyesha mambo yenye mimi mwenyewe sikuweza kuona ila ni yeye. Yes.
Okay. Wacha niingilie katikati kidogo before tufike hapo. Bernard, can I question your mom if it's okay with that?
Please do, please do, be gentle.
Mliongea naye jana?
Tujaongea, nimesema sijamweleza chochote.
Ulimwambia kila kitu ama?
Ningetaka yeye akuje hapa. Wewe ukuwe witness ya hii maneno yote, juu wewe ulikuwa hapo kuanzia mwanzo na hadi saa hii. Ili nikimweleza hiyo maneno, una bear witness to the fact that hii mambo ilifanyika jana na ilienda hivi na hivi.
So you have not communicated with her ama kumguzia nini ile happen jana?
I have not. I have not. I have not.
Si mngeongea nyumbani basi. Ama you fear her?
No, I don't. Actually, she's my dear mom. Na hata ningetaka wewe ukuwe hapa witness pia venye huyu msichana venye nimekuwa na yeye hii muda wote. It's about my dear wife. So jana kuna kitu ilifanyika na ningetaka pia Susan akuwe witness ya hii mambo yote.
What?
Nikikueleza angalau akuwe na a truthful view ya venye mambo ilikuwa.
What happened to Susan?
Mom.
Unakumbuka my dear wife, unajua my dear wife, you know how tunapendana, namcherish, nimemfanyia mambo mingi sana.
Susan ni msichana mzuri, akikuja kwangu ndio tukamtolea mahali, alikuwa ni msichana mzuri.
Umeona venye tumekaanisha vizuri na venye tulimepatana. Kwa hiyo journey yote wewe umekuwa hapo. Na kuna jambo lilifanyika jana yenye imeniumiza mimi mwenyewe kwa roho. Na sijui kama nitaweza kumove on vizuri. Na unaweza taka pia wewe unisaidie kwa hii mambo. Ni uniwei tu kwa hiyo mambo ya yenye nilipitia jana. So jana tulipatana na Susan. Fortunately alikuwa ni gift 10,000. Na unaelewa tuko na our kid, our firstborn kid ako hospitali. Na tujapitia wakati mzuri kwa hiyo wakati. Imekuwa very tough time. So unaelewa my wife alipata mimba prematurely.
Kweli.
Msichana mtoto hajakuwa kwa ile weight yenye yeye mwenyewe angeweza kumruhusiwa kukua, kuweza tuende naye hospitali. So nimekumbuka nimekwambia tunaenda na my dear wife, tunaenda hospitali, ana breastfeed. Mimi ninaweza kwenda jioni kwa sababu kazi.
Kweli.
Na ili hii bill iweze kulipika lazima nitimize ile juhudi yangu ya kazi.
Kweli.
So she's been going kwa hiyo muda wote, ameenda kirudi, ameenda kirudi. Nimeweza kumsupport pale naweza. Nimefanya amekuwa na an easy time. So kuna kitu ilifanyika, I found out she had aborted mtoto.
Susan yule najua ama nani mwingine?
Mom, ngoja hata sijamaliza.
Ai, haiwezekani.
Ngoja kwanza. Yeah. Ngoja mom.
Jificha ndio akuja kuangamize.
Hata
Hii kijana wangu hataangamizwa na huyo Susan. It cannot happen and it will not happen. Sitakubali.
mom, unajua ile safari mimi na wewe tumepitia.
Tumepitia magumu, nimefanya kazi ya mijengo ya kila, hakuna pale kazi sijafanya ili ndio uwe mwanaume mzuri.
Na umenisomesha.
Kama hataki kukulinda aniambia, tunamwacha saa hii, tunarudisha, awarudishe mahari yetu, tujue vile tutafanya. Msichana si mmoja.
Mama, nikuulize, time yenye uliletewa msichana wako Susan, alikuwa msichana wa aina gani?
Alikuwa msichana mtiifu, msichana hardworking. Sasa saa hii ati ameanza hata kumangamanga, haiwezekani.
Mom,
Ama umekuwa mpole kwake?
mimi nimefanya juhudi yangu kama bwana, nimefanya juhudi yangu kama mzazi vile wewe ulinifunza. Na hadi pale nimefikia, nimesacrifice mambo yangu yote ili niweze kukuwa na stable family.
Huo unamprovide everything,
Mom, hakuna kitu sijafanyia huyo msichana.
hujamwachilia.
Sijamwachilia. Tumeenda harusi, tumeona wazazi wake. Nimemlipia mahari venye
Kila kitu tumefanya.
nimemweka vizuri kwa nyumba. Nimejitahidi kwa hii kazi, nimeweza kununua shamba. Nakumbuka ile shamba nilinunua.
Ulikuwa umeniambia.
Hiyo ndio kidogo kidogo nilienda nikaweza kulipa bill nayo.
Ukasave.
So niliuza hiyo shamba nikaweza kulipa bill nayo. Bill ilikuwa imetoka to 1.1. Na kwa uwezo wa Mungu nimeweza ku clear hiyo bill. Nilienda nikatoa kidogo kidogo, ninampea pesa, natoa kidogo nampea pesa. Kwa hivyo mimi kwa pande yangu nimefanya kenye ninaweza.
Na malipo ni hayo, lakini ningependa kusikia yani pande yake. Unajua sasa siwezi kuamini pande yako yote, nataka kusikia nyinyi mkiwa wawili, kila mtu,
Ma'am, mimi na yeye sitaki mambo yake tena. Sitaki mambo yake tena. Sijui kama tunaweza kaa kwa room moja mimi na yeye.
na tutapata solution aje, ama tupate nini, tujue ukweli wa mambo iko aje.
Ama mniruhusu tu nilee huyu mtoto na maisha isonge.
Lakini lazima kwanza nimuone, nijue huyo ndio Susan nilijua, nataka kumuona.
Okay, tabia zake zilikuwa za mtu anakaaje? Unajua after maybe during the pregnancy alikuwa msichana anakaaje?
Hakuwa na mambo mengi. Sikuona unajua sasa mimi ni wakati mchache tukukua na yeye. Sasa sijui kama amebadilika. Sasa ndio nilikuwa nataka kujua hiyo mambo inasemekana amefanya, nataka ukweli wa mambo. Kwa sababu sasa unajua saa ingine hata tukipatana anaweza ficha ama ndio nisijue. Lakini mimi mwanzo mwanzo mimi namjua msichana mzuri, hakuwa na hata kutembea na watu sana, hakuwa anatembea. Sasa sijui amekuja kubadilikia wapi.
Okay, so ripoti iko hivyo mama. Suzanne, tulipata message ya kuhusiana na mtu na ametoa mimba na hii kitu alikuwa ameficha sana.
Na hiyo ni kitu ameficha.
So iko hivyo. Bernard, jana tukiachana ulisema unaenda kuangalia mtoto. Umecommunicate na Suzy ama?
Amenipigia. Nimenipigia, nimemblock. Anachukua simu zingine, ananipigia, nimemblock. Mimi Suzy Vibes sitaki mambo ya huyu msichana.
Nataka mambo yenu.
Mimi nimejiweka kama mimi mwenyewe. Alafu mtu kwa binafsi yake anaenda anaona ni vizuri anifanyie hivi. Sitaki mambo yake tena mimi.
Mtoto ako aje?
Mtoto ako mzima, mtoto anaendelea vizuri. Venye tuliachana na yeye nilienda nikapatana na yeye. Nilirudi huko hospitali. Angalau roho yangu nisikie iko pale inafaa kukua.
Natulia.
So leo sijaweza kuenda. Nimesema kwanza tupatane na wewe, nikuonyeshe mama yangu na nimueleze ile mambo ninapitia mimi mwenyewe.
Okay. So mtoto as we talk right now juu hawezi kula food, atakuwa anapewa nani ama?
Mama yake alienda kumuona leo. Alienda kumuona.
Okay.
Alinitumia message, aliniambia mimi naenda nitashughulikia mtoto, ataenda muone, mtoto ni wetu. Wacha, mtoto hana hatia yoyote.
Okay, ni vizuri hata kama mko na differences mconsider huyo mtoto, si ni kweli?
Ni kweli. Ni kweli.
Ni nyinyi mko na shida, si mtoto wenu.
Na mtoto lazima ataelewa kwa sababu mtoto hana hatia ya
So hana hatia. She's an innocent kid. Hajui mambo yenye wazazi wanafanya, si ni kweli?
Hatuwezi mwachilia.
So mami anasema anataka kusikiza Sue. Bernard aliblock Susan. Mtapata aje Suzy?
Si mimi nitampigia.
Alikurudi nyumbani ama alilala wapi jana?
Mimi sikuenda nyumbani.
Oh, haukwenda nyumbani.
Yeah, sikuenda nyumbani. Ile mambo Susan, nimejitolea mimi mwenyewe, nimesacrifice kazi yangu. Nimechukua loans, nimeuza mambo yangu yote, shamba yenye nimefanyia kazi yote imeenda hivyo. Alafu unataka mimi na yeye tukae kwa nyumba moja tukiongelelea nini?
Nikuuliza nijue maybe amelala wapi, ulilala wapi, hata kama umecut communication lazima mjue.
Mimi
Si ni kweli mami?
Lazima tufuate kila kitu.
nilienda nikalala kwa ndugu yangu. Nililala kwa ndugu yangu kwa karibu na si mbali na pale hospitali huko. So nilimpigia, sikumweleza hii maneno, but juu ni understanding, nilienda tu na nikalala huko, nikaamkia hapa.
Okay. So decision yako umestick, unasema you don't want anything.
Sitaki mambo yake, sitaki hiyo shughuli, hiyo ndoa acha ikae, wacha ikae Suzy.
Acha ikae. So hiyo ndio information yenye ulikuwa unataka mami asikie kutoka kwako.
Ninataka pia wewe a bear witness vile wewe ulishuhudia hii mambo yote.
Yaani amepoteza miaka 3 ya mtoto wangu. Hayo siwezi kubali nayo. Hiyo siwezi kubali. Itabidi warudishe mahari yetu. Ndio msichana waende na msichana. Simutaki kama ako na hizo tabia. Kwa sababu hata magonjwa yako ataweza niletea kwa mtoto wangu, nitafanya nini? Huyo hawa watoto nimewalea na shida nyingi sana. Siwezi kubali.
So Bernard, okay Bernard, mama, sorry to ask, how many kids do you have?
I have 3.
Uko na watoto?
Na huyu ndio wa kwanza. Sasa nikianza kupata mashida hivi na huyu ndio kijana wangu wa kwanza, si ni lazima nimshughulikie vizuri. Kama Susan atamsumbua, afadhali aachane, ajue vile maisha yake itakuwa. Lakini siwezi kubali ya siku hizi mpaka depression inaingia kwa watoto. Sasa sitaki mtoto wangu wa kwanza aanze kupata na depression. Either tupate solution ama kama kijana amemkataa, kwa sababu siwezi mforce ati akae na Susan. Tutajua the way forward.
So story iko hivyo mami, Susan did this and this. So uamuzi ni wenyu ni wawili.
Mimi nijue kama ni kuna ukweli na yeye kijana akiamua, kwa sababu siwezi mforce. Akiamua ata move on ni sawa, lakini kama kuna solution, kama tutaongea na tujue jawabu, mimi sijakataa, kwa sababu mimi yeye ndiye alimpenda, si mimi.
So wewe utaingililia kati hiyo decision yake you support him.
Yeah. Mimi siwezi ingilia, ya decision itakuwa kwa Bernard.
Mtoto mtashughulikia mami.
Mtoto tutamshughulikia mpaka pale hata akuwe mkubwa, hata akitaka kusoma mpaka university ama wapi, tutamsaidia, tutamsomesha, tutamlea mpaka akue mtu mzima na yeye ajitegemee.
Nitamsupport.
Sitaachilia huyo mtoto.
Okay, so Bernard, I guess we can call it a day juu simeambia mami kila kitu na hiyo ndio kitu alikuwa nataka kusikia. Mama, si hiyo si Ben mtoto wako amekwambia kila kitu.
Ameniambia.
Unamwamini ama? Because we have, okay, kama huamwamini we have the videos to show that ni ukweli tulipata hizi messages na hizi mambo iko.
Nimemwamini kwa sababu mlipata kwa sababu simu.
Unajua mimi siwajui na hakuna vile tunaweza kama up na mambo ya kuharibia Suzy. Si ni kweli?
Anani reward. Ni haki kweli?
Swali ni ngumu. It's a very tough question.
Si haki, si haki.
Sasa nataka tuite Susan na mama yake tusikize both sides. Yeah. Ndio mimi niridhike, nijue kweli alikufanyia hivyo na si huyo hata yeye ako na wazazi, nisikize na yeye nisikize Susan. Alikuwa msichana wangu, lazima hata na yeye nimsikize.
Utampigia simu ama itakuwa vipi?
Acha mama ampigie. Acha mama ampigie. Mimi siwezi. Mama, mimi sitaki hiyo mambo tena. Hiyo ndoa acha ikae.
Nimeinsist lazima tuongee na Susan.
Ni haki kweli mama?
Wacha tuongee ndio hata wazazi wake wasikize hii mambo, tujue kweli mpaka simu ilipatikana na hiyo messages, tujue ukweli.
Lakini mama alitoa mimba. Eh?
Hata kama alitoa, nataka kumuface nione.
Akaenda huko, akaenda huko, akalala na mwanamume mwingine wakati mimi mwenyewe ninapitia hii mashida yote. Ni haki kweli?
Hiyo ni mbaya, hata mi siwezi kubali hivyo, lakini nataka kusikia hata yeye kwa nini, yeye ni mface nijue ukweli.
Utampigia ama?
Acha mama mpigie. Acha mama mpigie.
You don't want to talk to her?
I don't want to talk to her.
Mami, si basi umpigie juu Bernard amesema hataki kuongea na yeye.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.